Mwaka jana mamlaka za Israel zilisema Watanzania Clement Mtenga na Joshua Mollel walikuwa miongoni mwa waliouawa katika tukio la Oktoba 7 mwaka 2023, ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa kama mateka. Iman Joshua Clement na Ezekiel Kituku walikuwa ni miongoni mwa Watanzania 350 waliokwenda Israel kwa ajili ya kujiendeleza kwa vitendo na kufanya shughuli nyingine za kikazi. Nyumba waliofikia Clement, Ezekiel na Iman ilikuwa kwenye eneo la Kibbutz Nahal Oz katika mpaka wa Gaza na ni eneo lililoathiriwa zaidi na mashambulizi ya wanamgambo hao. Iman alisafiri kutoka Tanzania Septemba 13 mwaka 2023 akiwa ameambatana na Clemence Mtenga na kufikia kwenye nyumba moja. Baadaye rafiki yao mwingine Ezekiel Kituku aliungana nao huku wote wakihudumu kwenye shamba moja la mifugo. Lakini mkasa wa Iman Mbilinyi kufukuzwa kazi ulikuwaje? Imani anasema kuwa mnamo Oktoba 5 msimamizi wa shamba hilo alimjuza alipaswa kuhama na kwamba angepelekwa sehemu nyingine kuendelea na mafunzo hayo bila ya kumpa sababu ya hatua hiyo. Mnamo Oktoba 6, Iman alihamishwa kwenye makazi hayo na kuhamia nyumba nyingine ya kuishi takriban umbali wa kilomita 10 kutoka nyumba aliyofikia hapo awali. Imani anasema, sikujua nimekosea wapi. Nilijiuliza, mbona mapema kuhamishwa kwenye shamba lile? Watu wa chuo walinipigia na kunifariji na kuniambia kuwa nisiwe na wasiwasi. Baadaye niliambiwa kuwa kosa langu lilikuwa ni kupiga ng'ombe, jambo ambalo niliona ni kawaida kwani msimamizi wetu mmoja alikuwa akifanya hivyo. Japo sikuchukia, kwani Mungu aliniepusha na kifo. Imani anaeleza na kuongeza kuwa iwapo angekuwepo katika eneo lile, kwa ratiba iliyokuwepo angekuwa nyumbani na huenda shambulio hilo lingemkuta. Imani anaeleza kuwa alihamishiwa kwenye makazi na shamba lingine ambalo lilikuwa takriban kilomita 10 kutoka walipokuwa kina Clement na Ezekiel. Kunusurika kwake, Imani anasema yote ni mambo ya Mola na kwamba siku mapigano yalipoanza aliendelea kuwasiliana na wenzake huku akichukua tahadhari, na siku kadhaa baadaye walipewa taarifa kuwa rafiki zao wamepoteza maisha. Wakati mashambulizi yaliyofanywa na Hamas yaliwaua raia wengi wa Israel, Wizara ya Afya ya Gaza ilieleza kuwa Israel iliwaua watu takriban 40,000 wakiwemo watoto na wazee, ikiwa ni baada ya Israel kufanya mashambulizi ya kijeshi katika kipindi chote cha mwaka. Clemence hakuwa Mtanzania pekee aliyepoteza maisha Oktoba 7, bali Joshua Mollel mwenye umri wa miaka 21 pia aliuawa siku hiyo, japo mwili wake haukuwahi kurejeshwa nyumbani. Lakini si Imani, si Ezekiel na marafiki wengine wote wanaomlilia marehemu Clemence wakisema kwamba alikuwa ni kijana mwenye busara, mwenye kuheshimu wenzake. Imani anasema, niliumia sana kumpoteza Clemence, zaidi nikikumbuka nilikwenda naye kwenye ndege moja na kutarajia kurudi naye, kumeniumiza sana. Hivi karibuni nikirudi Tanzania baada ya mafunzo ya mwaka kuhitimu, nimekumbuka mengi. Clemence ameniacha na kitu kimoja kikubwa, nacho ni upendo. Nimeumia sana na nitakumbuka daima, Imani aliendelea kueleza. Kwa upande wa Ezekiel ambaye alienda kuishi na Clemence hivi karibuni, alisema kuwa ana maumivu makali kumpoteza rafiki yake na kwamba safari yao kwenda Israel imemwachia maumivu makali. Ezekiel akiwa kwao mkoani Singida katikati mwa Tanzania aliieleza BBC kwa hisia kali kuwa kifo cha Clemence kilimuumiza kwa sababu alikuwa ni mtu aliyekuwa akiishi naye. Ujumbe wa mwisho wa Clemence, Ezekiel anasema, meseji ya mwisho aliyoniandikia aliniambia, nafasi ilikuwa ni ngumu kupata, unajua jinsi tulivyozipigania. Nafasi hizi hazikuwa rahisi kupata, lakini naamini Mungu alitusaidia na hawezi kutuchagua tuje huku alafu tukafia huku. Baada ya kupita dakika 10 nikatuma ujumbe ambao haukuweza kwenda, na hali iliyonieleza ni hali ya shooting, ufyatuaji wa risasi kwenye eneo lile. Nikaamua kumpigia simu lakini hakupatikana. Kwa upande wa Joshua pia niliongea naye mida ile ile ya asubuhi saa 1 hivi, nikimuuliza hali ikoje alipo, maana alikuwa yuko eneo lingine.
Akaniambia kule alarms, yani kengele za tahadhari zinalia, roketi zinarushwa, lakini pia alinieleza kuwa anaelekea kazini na yuko salama. Baada ya hapo nilikuja kumtafuta baada ya muda kupita, hakupatikana tena kwenye simu. Akirejea maisha yao kabla ya vita hivyo kuanza, Ezekiel alisema, siku ya Oktoba 6 jioni tulifanya mazoezi, tulikuwa tuna ride, yani tunaendesha baiskeli. Baada ya kutoka tulikwenda gym, sehemu ya kufanya mazoezi ya viungo, tukarudi nyumbani na kula chakula tulichopewa na majirani kama sehemu ya upendo na kushirikiana. Ndiyo siku ya mwisho kuonana na Clemence, kwani nilitoka saa 7 kwenda shambani kama ambavyo ilikuwa ratiba yangu. Hii ni kumbukumbu isiyofutika licha ya kupita mwaka. Mzazi na ndugu zake Clemence wanamlilia mpendwa wao wakisema kuwa kumbukumbu yake itaishi milele. Baba mzazi wa Clemence, Felix Mtenga, alipokutana na Ezekiel alimtembelea nyumbani kwake wilayani Rombo, kaskazini mwa Tanzania. Alisema, Ezekiel ametukumbusha mbali. Kwanza tumefarijika kumuona amekuja huku, alafu kidogo imetia huzuni, ni kama vile nimemuona marehemu. Tena tena anavyojieleza kuwa alizungumza naye kwa muda ule, alafu mazungumzo yakaisha, hakumsikia tena. Dada wa kijana huyo Neema alisema Clemence alikuwa na ndoto za kuendeleza kipaji chake na alitamani kuwa na mashamba makubwa na pia kufungua vituo vya watoto yatima. Lakini baada ya Oktoba mwaka 2023, hofu kila kona iliendelea kutawala. Baba mzazi wa Ezekiel, Nathanael Kitiku, anadai kuwa alikumbwa na wasiwasi mkubwa baada ya kusikia kuwa vita vilikuwa vikiendelea alipo mwanaye Ezekiel. Kituku anasema hakuongea sana, ila kitu nilichomwambia ni kuwa arudi nyumbani. Sasa na yeye kwa simu hatukusikilizana vizuri, nikaona nikianza kumshinikiza nitamchanganya kichwa na sitajua atafanyaje, nikamwachia Mungu. Kwa upande wake Ezekiel alieleza kuwa simu za mama yake zilimuumiza, ambapo Ezekiel anasema swali moja mama aliniuliza, kwani hayo masomo yana ulazima? Kidogo lilikuwa swali gumu. Yeye aliangalia usalama wangu na mimi nilichukua kama sehemu ya maisha yangu. Ilikuwa ni swali gumu kumjibu. Mzazi yeye anaangalia usalama wa mtoto na mimi kwenye masomo niliangalia kuwa ni sehemu ya kubadilisha maisha yangu. BBC ilimtafuta baba mzazi wa Joshua, Loitu Molel, ambaye alisema kuwa ni mwaka sasa hawajauona mwili wa mwanaye. Nilikwenda Israel kukutana na mamlaka za kule na kunieleza kile kilichomtokea. Nasikitika mpaka sasa hatujazika, na hii ni kwa sababu mwili wa kijana wetu haujapatikana. Tumeumia sana, lakini yote tunamwachia Mungu, alieleza baba huyo. Msingi wa wanafunzi Afrika Mashariki kwenda Israel. Kila mwaka wanafunzi wengi wa Kiafrika kutoka Tanzania, Uganda, Kenya hushiriki katika programu za mafunzo ya kilimo nchini Israel. Kwa mujibu wao, wengi hupata uzoefu wa kufanya kazi shambani huku wakitoa msaada kwa wakulima wa Israel. Licha ya kuwepo kwa fursa hizo kwa vijana wa Afrika, hali inaelezwa kuwa kutokuwa shwari, Israel ikiendelea na vita dhidi ya Hamas na vile vile kukabiliana na wanamgambo wa Hezbollah wa nchini Lebanon. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako chini ya video hii. Jina langu